Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM iliyokutana leo tarehe 22 Oktoba 2023 mjini Dodoma katika kikao chake maalum chini ya mwenyekiti wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na masuala mengine imeridhia kwa kauli moja na kuielekeza serikali kuendelea na hatua ya utiaji saini mikataba ya uendelezaji na uwekezaji wa bandari. Aidha, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imefanya mabadiliko madogo ya Sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa kumteua Paul Makonda kuwa Katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi, akichukua nafasi ya Sophia Edward Mjema ambaye ameteuliwa kuwa Mshauri wa Rais masuala ya Wanawake, Watoto na Makundi Maalum. Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imemteua pia Rabia Abdallah Hamid kuwa Katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Siasa na Uhusiano wa Kimataifa SUKI, akichukua nafasi ya Balozi Mbarouk Nassor Mbarouk ambaye ni Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Uhusiano wa Afrika ya Mashariki. Aidha, katika kikao hicho Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imezipongeza serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kazi kubwa na nzuri ya kuendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 2025. Mimi ni Bakari Chijumba na hii ni Ayo TV na millardayo.com.